Shalom, shalom. Ni Jumanne, Aprili 20, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu tena katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu kutoka Rhapsody of Realities, na hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayotoa mwongozo wa namna ya kuiweka imani yako kwenye matendo. Yanajenga ufahamu wako zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya basi, pata muda wa kusoma na kujifunza mwenyewe neno kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena, yuko tayari kudhihirisha hekima yake na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, anataka uwe mwenye afya njema. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa pili. Nalo linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Uponyaji wa kimungu ni moja ya hatua za mwanzo za maisha bora na ya juu. Uponyaji ni mzuri na wa ajabu, lakini kuna maisha ya juu bora zaidi ya uponyaji. Mungu hataki uishi katika ulimwengu wa kuponywa kutoka ugonjwa mmoja hadi ugonjwa mwingine kila wakati. Anataka uingie mahali pa ushindi ambako utaelewa afya ya kiungu ambayo ni kubwa zaidi ya uponyaji wa kiungu. Mchungaji anasema, unaweza pia ukaniambia, Mchungaji Chris, ninawahudumia watu na wanaponywa, lakini ninapokuwa na shida katika mwili wangu ninaomba na kufanya kila niwezalo, lakini sipati uponyaji. Ni rahisi tu. Mungu hakuwahi kukuambia ujiombee mwenyewe ili uponywe. Si tu kwa kuwa ulifanya kazi wakati ukiwa Mkristo mchanga haimaanishi kuwa unatakiwa kuendelea hivyo. Angalia Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 30. Hii ni hali ya kusikitisha kwa Wakristo wengi. Wana matatizo hata ya kupokea uponyaji, wakati hawatakiwi hata kuugua kwenyewe. Mstari wetu wa msingi unasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Hausemi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuponywa. Anataka uwe mwenye afya njema. Mpango wa Mungu kwako ni kuwa na afya ya kiungu. Hataki wewe upate shida na kuugua kichwa, mafua na homa. Hukutakiwa pia kuwa na kisukari, matatizo ya tumbo au kitu chochote kama hicho kwako. Hapa chukua ukweli huu na uuishi kihalisi maishani mwako. Kama umekuwa ukiangukia ndani na nje ya magonjwa, jiambie mwenyewe, sitaugua tena siku nyingine yoyote katika maisha yangu, kwa sababu neno la Mungu linanihakikishia afya yangu ya kiungu. Ukikutana na aina yoyote ya dalili mwilini mwako, usihamaki, tumia neno. Jiweke mwenyewe katika afya kwa kutumia neno la Mungu. Ni dawa. Mithali sura ya 4 mstari wa 22, ukirejea katika neno la Mungu inasema, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Uweke mwili wako katika nidhamu inayokwenda sambamba na neno la Mungu siku zote. Hama katika kiwango cha kuhitaji uponyaji na ingia katika kiwango cha juu zaidi cha kuishi maisha ya uzima kila siku katika afya ya kiungu. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo na una uzima wa kiungu, uzima wa Mungu mwenyewe. Unawezaje kuwa na uzima huo na bado ukawa mtumwa wa magonjwa? Kutembea katika afya ya kiungu ni kitu bora zaidi kwako kutoka kwa Mungu. Maungamo. Mimi ni mshirika wa aina ya kimungu. Nina uzima wa kimungu ndani yangu usioharibika wala kuathiriwa. Nilizaliwa kwa ufufuo wa uzima ambao u mbali zaidi kushinda magonjwa na maradhi. Kwa hiyo natembea katika afya ya kimungu kila siku. Haleluya! Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 11, nao unasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Na pia tunapata mstari mwingine kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13, nao unasema, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na pia kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 24 unasema, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa, watu wakaao humo watasamehewa uovu wao.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.